Kuna muda katika maisha yako hautakiwi kukata tamaa. Kuna baadhi ya watu wamezipitia changamoto kubwa sana katika maisha yao, lakini kabla hawajakata tamaa waliwaza mbele. Kuna watu wa karibu pia waliweza kuwashauri kwamba usikate tamaa, utafanikiwa. Leo wacha tumfahamu mwanasiasa mashuhuri sana kutokea Marekani, anafahamika kama Joe Biden, mmoja kati ya wanasiasa mashuhuri sana, mwanasheria ambaye pia ni rais wa 47 na seneta wa miaka mingi sana wa jimbo la Delaware. Kwa miaka 8 alifanya kazi kwa ukaribu sana na Rais Barack Obama. Miaka 4 tangu aondoke Ikulu mwaka 2020, akarudi tena na kugombea nafasi ya urais, akafanikiwa kushinda nafasi ya urais na kuwa rais wa 46 wa taifa hilo, kinara wa demokrasia. Lakini kuna mengi sana ameweza kuyapitia, changamoto nyingi sana, watoto wake kufariki kisa habari za siasa ambazo ndizo alizani zimeweza kupelekea matatizo katika familia yake. Huyu jamaa yeye alizaliwa mwaka 1942 huko Scranton, Pennsylvania na kukulia New Castle County, ambapo Delaware ndipo alipoweza kupata elimu yake ya awali, elimu yake ya msingi na sekondari kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Delaware ambapo akaweza kuhitimu shahada ya sanaa katika historia na sayansi ya siasa mwaka 1965. Kuna baadhi ya vitu hata nikikusimulia havikuingia akilini kabisa kwamba ilikuwaje, mbona kuna watu wengine wanapatwa na matatizo mengi sana hivi, shida nini? Au wanalogwa? Tuachane na imani za kishirikina. Sasa Biden hakuwa mwanafunzi hodari sana kipindi hicho akiwa anasoma. Aliweza kupata daraja C katika shahada yake ya kwanza na aliweza kuhitimu nafasi ya 506 kati ya wanafunzi 688 waliweza kuhitimu pamoja. Ilipofika mwaka 1965 alijiunga na chuo kikuu kinachofahamika kama Syracuse kinachopatikana huko New York, Marekani, na mwaka 1968 alihitimu shahada ya sheria. Ilipofika mwaka 1969 akaona hapana, mimi maisha ya kuishi kibachela kama Diamond siyataki, nahitaji niwe na mwenza wangu. Waswahili wao wanasema ukimpata mwenza wako mzuri ambaye atakuwa ni kama kioo chako, ukijiangalia unasema hapa nimekosea, ukijiangalia unasema sijasugua meno vizuri, yana mboga za majani. Mwanamke huyo atakuwa ni msaada mkubwa sana katika maisha yako. Mwanamke mfanye kuwa kioo chako bana. Sasa mwaka 1966 alifunga ndoa na mwanamama mzuri mrembo sana anayefahamika kama Neilia Hunter, ambao kwa pamoja walipata watoto watatu pekee katika maisha yao. Baada ya kumaliza chuo aliweza kurudi huko Delaware na kuwa wakili wa kujitegemea kabla ya kujiunga na siasa rasmi kama kansela wa kaunti ya New Castle kutoka mwaka 1970 hadi mwaka 1972. Mwaka 1972 akiwa na miaka 29 tu aliweza kuchaguliwa kuwa seneta wa jimbo la Delaware na kumfanya kuwa mmoja kati ya maseneta wadogo zaidi kwenye historia ya taifa hilo, taifa la Marekani. Mwezi mmoja baadaye, mkewe na watoto wao wadogo waliweza kufariki, maskini ya Mungu. Ilikuwa ni kwenye ajali ya gari na watoto wengine wawili waliweza kujeruhiwa vibaya mno, jambo lililoweza kupelekea hata Biden kutaka kuacha siasa kabisa, ila watu wake wa karibu waliweza kumshauri asifanye hivyo kwa sababu kuna maisha baada ya matatizo. Usikate tamaa Biden, songa mbele, tizama mbele. Inawezekana usingeweza kuwa rais leo, ungeachana na siasa kabisa, lakini ulipiga moyo konde, matatizo uliona ni sehemu ya changamoto za binadamu, basi maisha yakazidi kusonga. Ilipofika mwaka 1973 aliweza kuwania tena kiti cha useneta na akashinda na kuendelea kushinda tena kwa vipindi 6 mfululizo mpaka mwaka 2006 akaweza kuwa seneta aliyeongoza Delaware kwa muda mrefu zaidi bana we. Ilipofika mwaka 1977 alifunga ndoa na mwalimu Dr. Jill Jacob ambao kwa pamoja wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Kwa miaka zaidi ya 30 ameweza kuhudumu kama seneta. Sera zake zilikuwa zikiangazia zaidi mahusiano ya kimataifa, uhalifu na madawa ya kulevya. Sasa mwaka 1988 Biden aliweza kujaribu kugombea urais wa Marekani ila akaweza kujiengua baada ya skendo kuzuka sana, Skendo ya kuiba hotuba ya kiongozi mmoja wa Uingereza. Sawa, akaona sio kesi. Mwaka 2008, yani miaka 20 baadaye, aliweza kujaribu tena kuwania nafasi ya urais, ila hakufanikiwa kupita ndani ya chama chake cha Democratic kilichoweza kumchagua Seneta Barack Obama kuweza kupeperusha bendera yao, na Obama akaweza kumteua Biden kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi ambao alibwagana na seneta wa muda mrefu marehemu John McCain. Na mwaka 2012 Rais Obama na makamu wake Biden waliweza kushinda tena kipindi chao cha pili cha uchaguzi, na kilikuwa ni kipindi cha mwisho kilichofikia tahamati mwaka 2016. Wakaweza kumkabidhi kijiti hicho kijana mpendwa, kijana ambaye amekutana na zengwe sana, anaitwa Rais Donald Trump. Akaweza kuchukua kijiti hicho na kuikamatia Marekani, kuitia mfukoni na kuicontrol vile atakavyo. Sasa mambo si haba, kwa sababu wenzetu wako vizuri sana katika demokrasia. Mwaka 2016 alitizamiwa kugombea urais, ila alikataa kutokana na maombolezo ya kifo cha kijana wake mkubwa aliyekuwa anafahamika kama Beau aliyefariki mwaka 2015. Kipindi hicho aliweza kumuunga mkono mgombea wa Democratic ambaye alikuwa anafahamika kama Hillary Clinton, ambaye alishindwa vibaya sana kwenye uchaguzi huo. Sasa April 2019 Biden alitangaza nia yake ya kuwania urais kwa mara nyingine tena, na alijitosa kwenye kinyang'anyiro ndani ya chama chake cha Democratic, ambapo alipokea upinzani mkubwa sana kutoka kwa seneta machachari sana anayefahamika kama Bernie Sanders, ila baadaye aliweza kuibuka kidedea na kuweza kuchaguliwa. Sawa, Biden iongoze Marekani kupitia Democratic. Jaribu kugombea, uangalie nafasi yako, je, utashinda? Akaweza kupeperusha bendera ya Democratic akiwa pamoja na mgombea mwenza mwanamama Kamala Harris dhidi ya rais aliyekuwa madarakani Donald Trump. Hatimaye siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020 Joe Biden akaweza kushinda na atakuwa ni mwanadamu wa 46 kuliongoza taifa la Marekani kama rais kwa mwaka 2020-2021. Karibu sana. Hii inaitwa The Great Box. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kila siku, tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy. We love you.